Shule ya msingi ya Kisauke iliyopo Madale, kata ya Wazo Tegeta, jijini Dar es Salaam imekabidhiwa madawati 100 yaliyotengenezwa na Umoja wa Mafundi Magari wilaya ya Kinondoni baada ya kuitikia harambee inayoendeshwa na kituo cha Channel 10 kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangia madawati kwa shule za msingi mkoani humo. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman kwa taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kukabidhi madawati hayo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi amesema mafundi gereji hao wameonyesha uzalendo katika kusaidia wanafunzi, ambapo wamekuwa wakikaa chini na kumaliza tatizo la madawati katika shule hiyo.
Yeyote kati yao atakayekwamisha au kuchelewesha mchakato wa ujenzi wa madarasa atakwenda na maji. Haiwezekani rais atoe fedha kwa ajili ya kutusaidia kujenga madarasa halafu tukae nazo, aje apite kwenye ziara yake baada ya mwezi mmoja akute hata msingi haujajengwa.
Katibu wa umoja wa mafundi gereji wilaya ya Kinondoni Abdalla Rashid amesema pamoja na mchango huo wa madawati, mafundi hao wanajipanga katika kuhakikisha wanachangia ujenzi wa madarasa 11 katika shule hiyo.
Kimsingi leo tumekuja kukabidhi madawati kama tulivyokuwa tumemwahidi mkuu wetu wa mkoa na kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano, madawati 100. Lakini baada ya kufika hapa pia tumekutana na changamoto ya madarasa. Kwa hiyo tunasema sisi tunaingia kwa umoja wetu, tunaingia tena kuungana na serikali ya mkoa katika kuhakikisha hakuna upungufu wa madarasa katika wilaya ya Kinondoni na manispaa ya Kinondoni.
Pamoja na msaada mkubwa ambao tumepata, shule bado ina changamoto kubwa zifuatazo: upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, kwani tunahitaji vyumba 21 na sasa tunavyo 10, hivyo kufanya upungufu wa vyumba 11.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati.